Ikulu ya Urusi, Kremlin, imeonekana kupuuzia matarajio ya mkutano kati ya Rais Putin na Joe Biden baada ya Biden wa Marekani kukubali mkutano huo kimsingi. Lakini ikulu ya White House imesema pendekezo lolote la mkutano huo ulioitishwa na Ufaransa utawezekana endapo tu Urusi haitoivamia Ukraine. Inasemekana kuwa Urusi ina zaidi ya wanajeshi 150,000 karibu na mpaka wa Ukraine. Licha ya miezi kadhaa ya kuongezeka kwa hali ya wasiwasi katika eneo hilo, sasa inaonekana vita vinarindima katika eneo hilo. Sasa inaonekana vita vinarindima. Wanajeshi zaidi ya 30,000 wamekuwa wakifanya mazoezi nchini Belarus kwenye mpaka wa kaskazini wa Ukraine. Mazoezi hayo yalikusudiwa kumalizika jana, hata hivyo sasa yameongezewa muda. Waasi wanaoungwa mkono na Urusi na wale wa vikosi vya serikali wameshutumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano baada ya urushwaji wa makombora na mauaji ya wanajeshi wawili wa Ukraine. Rais Putin amezungumza na baraza lake la usalama kupitia televisheni na kusema Ukraine inatumiwa kama chambo dhidi ya Urusi na kusababisha tishio kubwa na la hatari kwa nchi yake. Ameyasema hayo katika mkutano wa nadra wa hadhara akiwa na mawaziri wake na maafisa wa usalama. Bwana Putin ameutaka mkutano huo kuzingatia rufaa ya kutambuliwa kwa mikoa miwili iliyojitenga ya Ukraine inayodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga na wanaoungwa mkono na Urusi. Amesema anakusudia kuamua hatua ya kuchukua mwishoni mwa mkutano huo. Ikulu ya White House imetoa waraka unaosema Urusi bado inaonekana ikifanya maandalizi makubwa ya kuivamia Ukraine karibuni. Hata hivyo, uvamizi wa Urusi tayari unaleta madhara makubwa kwa maelfu ya raia ambao wameanza kuyakimbia makazi yao katika mji wa Ukraine ambao una waasi. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa hii.
Wakipata vitafunio baada ya kuwa safarini kwa saa kadhaa, wamehamishwa kutoka sehemu zinazodhibitiwa na waasi nchini Ukraine na wamewasili kwa mabasi yanayoelekea Urusi. Yulia aliondoka zaidi ya saa 24 zilizopita na watoto wake watatu.
Ilikuwa mbaya sana, haielezeki. Nimefanya kwa ajili ya wanangu. Isingekuwa wao, labda nisingeondoka.
Hii ndiyo sababu wengi walipanda mabasi siku ya Ijumaa. Kiongozi aliyejitangaza kujitenga aliwaambia wanawake, watoto na wazee kuondoka. Amesema waliamua hivyo kutokana na mashambulio ya Ukraine. Lakini kwa kufuatilia picha inaonyesha video hii ilirekodiwa siku mbili kabla ya mashambulio. Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakionya kwamba Urusi inapanga kuonyesha kuwa kuna mzozo ili ipate sababu ya kushambulia. Matatizo tayari yamejitokeza kama vile wale waliosafirishwa ambao watalala kwenye ukumbi huu. Ekaterina na mtoto wake Miroslav mwenye umri wa miezi 6 walikuwa na saa chache ya kukusanya walichojaliwa.
Если поблизости, мы уже говорили, мы
Tungekwenda sehemu ya karibu, lakini hatutaki kwenda wanapotaka twende. Tumechoka. Tulitaka kulala, kuoga, kukamilisha mambo muhimu kwangu na mtoto.
Самые элементарные вещи.
Mawazo yapo kwa waliobaki. Wanaume wameambiwa lazima waingie vitani. Wengi hawajaruhusiwa kuondoka, akiwemo mume wa Victoria.
Не выпустили.
Ameiambia BBC hakuruhusiwa kuondoka. Ana wasiwasi sana na binti yake anamuuliza kwa nini analia. Waliohamishwa wameambiwa kuwa Ukraine ndio inayotaka kufanya mashambulio. Ni madai yasiyokuwa na msingi ambayo yamepingwa na nchi hiyo na wengi wanaodai inataka kuanzisha vita wakati imezungukwa na maelfu ya wanajeshi wa Urusi. Wengine wameanza kuondoka. Walipelekwa kituoni wakakabidhiwa nyaraka za kuombea takribani dola 135 kwa kila mtu kama alivyoahidi Rais Putin, kisha kupanda treni. Wengine wana wasiwasi kwamba iwapo kulikuwa na mpango wao wa kurudi hivi karibuni, basi wasingepelekwa mbali sana. Lakini maamuzi hayo yako mikononi mwa Urusi, na huku mzozo wa kisiasa duniani ukiendelea, hakuna anayejua ni nini kitakachotokea. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Naam, hali iko vipi nchini Ukraine? Tuungane na mwanafunzi kutoka Kenya ambaye anasomea udaktari katika mji wa Vinnytsia, kilomita 268 kutoka mji mkuu wa Kiev, Fozia Dahir. Fozia, Eskavaran.
Safi, tutazungumza kwa Kiswahili lakini wakusalimia tu kwa Kisomali hapo. Dunia nzima inatizama na kuona kwamba kuna hali ya wasiwasi. Wewe hapo ulipo, hali ikoje? Unaona nini?
Aki hali venye sisi tunaona wanafunzi kwa hii city ya Vinnytsia, haki tuko salama. Tashwishi hatuna, tunaendelea kusoma, kila kitu inaendelea tu sawa sawa. Shwari.
Na sasa ukiangalia labda kwenye TV au mkisikiliza redio au magazeti yanawaambia nini? Mnaambiwa kitu chochote?
No, sisi huwa mostly tunafuata from Twitter. Inasemekana kwa sorry, watu inajua vita inaanza nini inatendeka, but sisi venye tunaangalia gharama ya maisha hapa venye watu wako hakuna Kenya, hata ukiangalia kwa ma Ukrainians watu wanakaa tu normal, au haionekani kama wana vita.
Na kama nyinyi labda kutoka Kenya au wanafunzi wengine wanaotoka Afrika Mashariki, mmeambiwa kitu chochote pengine labda na ubalozi wenu na kuambiwa kwamba kama chochote kitatokea jinsi gani mtarudi nyumbani kama kutakuwa na chochote?
Yeah, as of leo saa 11 university wamesema tunaweza rudi nyumbani na inabidi turudi tarehe mwezi wa 5 tarehe 2 hivi.
Kwa hiyo mmefunga shule?
Yeah, tulikuwa tunaendelea online but so class itakuwa online.
Nashukuru sana Fauzia, asante sana na kila la heri utakapo safiri kurudi Kenya. Asante sana Fauzia Dahir, huyo mwanafunzi wa udaktari akiwa katika mji wa Vinnytsia nchini Ukraine. Maelezo.